Nichukue fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote mlioko mahali hapa na ambao wengine hawakuweza kuja kwa changamoto mbalimbali, lakini tunatambua mchango wao mkubwa katika sekta yetu. Wizara inatambua jitihada zenu katika kutekeleza afua mbalimbali za huduma za ustawi wa jamii hapa nchini, kwani mmekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ilimpendeza kuunda hii Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii, akijua fika kwamba hakutakuwa na mafanikio makubwa sana ya sekta zingine kabla huyu mwanadamu au mkazi wa Tanzania, mwananchi wa Tanzania hajatengenezwa vizuri katika fikra zake na fahamu zake kuhusu masuala ya ustawi na maendeleo ya jamii, ili aweze kumiliki kila kinachopelekwa kwake, akimiliki yeye mwenyewe kwa ufanisi. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa shirika la Pact Tanzania kwa kuwezesha kufanyika kwa mkutano huu. Tuwapigie makofi Pact kwa kweli. Ndugu washiriki, huduma za ustawi wa jamii mmezifahamu, mmeshaanza kuongea mambo mengi hapa na nyinyi wanataaluma. Mimi napita tu juu juu. Mnazifahamu huduma hizi za ustawi wa jamii kwamba zinalenga kusaidia na kuwezesha makundi maalum kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya jamii. Makundi ambayo tunayalenga na huduma hizi ni pamoja na makundi ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, walio katika mkinzano wa sheria, wazee na watu wenye ulemavu. Makundi mengine ni yale yanayokosa au yapo katika hatari ya kukosa fursa ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, mfano familia zenye migogoro ya ndoa, wakimbizi na wengine wa namna hiyo. Ndoa kama kuna migogoro huko, kuanzia mtoto anaathirika, baba, mama na wote walioko mle ndani, maendeleo yanakuwa hayapo. Kwa hiyo hii ndio wigo wa walengwa ambao tunawagusa na huduma hizi. Sasa tunapojadili afua mbalimbali za utekelezaji wa huduma za ustawi wa jamii hapa nchini, ni waombe tuangalie huduma za msaada wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii. Hizi huduma zikoje katika nchi yetu na maeneo yetu tunaofanyia kazi? Lakini tuangalie masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili pamoja na masuala ya makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa ujumla wake, kwani imekuwa changamoto kubwa hapa nchini na nyinyi ni mashahidi. Ukienda siku hizi kwenye vyombo vya habari ukazunguka zunguka mle, utakutana tu na tukio ambalo linakuonyesha hapa kuna shida ya afya ya akili, hapa kuna uhitaji wa huduma ya kisaikolojia. Wengine ni wazima kabisa. Leo nimeulizwa kule bungeni kuhusu masuala watu wanajirekodi uchi wanatupia kwenye mitandao. Haya ni masuala ya huduma duni ya kisaikolojia, yaani saikolojia za watu zinawatuma kwamba kutembea uchi ndio sahihi, na anaona yuko sawa kabisa. Ulimwengu wa mabilioni ya watu umtazame yeye kwenye hali hiyo, mtoto wake amtazame kwenye hali hiyo. Ni tatizo la ukosefu wa huduma fulani, lakini kuna matukio mengi yanayoashiria kwamba tunazihitaji hizi huduma za msaada wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Pengine mtajadili mtakavyoona, huenda hivi kwenye kata fulani X kunapokuwa pale hata mobile clinic ya kwenda kusema tu na wale watu kuhusu masuala ya kisaikolojia haipo pale. Kwenye kusanyiko la watu kadhaa labda wanafanya kazi, hakuna hata kwa wiki mara moja tu mtaalamu pale wa saikolojia anakwenda anasema, jamani, nimekuja kutoa huduma za saikolojia. Hii inakaaje? Ni sisi ndio wa kujadili. Nafahamu tuko wachache sana. Amesema hapa kaimu katibu mkuu, ajira zitaendelea kutolewa na tutaendelea kuziomba, lakini kwa kufanya public private partnership tunafanyaje ili kuhakikisha katikati ya watu fulani wanaweza wakaifikia huduma ile?
Tumejifunza kwamba wakati mwingine hii migogoro inatokana na matatizo ya akili, yani mental health. Unakuta wazazi wengine wako na misongo ya mawazo iliyopitiliza, ugumu wa kiuchumi, matatizo mbalimbali ambayo wanapitia. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu hawapati huduma stahiki na jinsi gani wanaweza kuondokana nazo, kwa hiyo unakuta jinsi ya kuondokana na vile wanavyojisikia ndani ni kuishia katika masuala mazima ya ukatili. Kwa hiyo ninafikiri tunatakiwa pia tujikite katika masuala mazima ya mental health kwa maana ya afya zetu za akili, na kama mlivyoona kikao cha leo kinasisitiza sana, na kuna afua mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo imewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaweza kutolewa katika jamii, kwamba tuanze kupona ndani, kwa maana watu walioumizwa ndani ndio pia wanaweza kuumiza wengine. Kwa hiyo pamoja na kuangalia mikakati mingine ambayo ipo, tunatakiwa tuweze kuangalia sababu na chanzo hasa ni nini, ambacho kikubwa pia ni masuala ya mental health ndio yanapelekea haya.
Kama serikali tunayo mipango mbalimbali ya kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya vitendo mbalimbali vya ukatili, na nafikiri ninyi kama waandishi wa habari mnajua hapa Tanzania tunayo sheria inayosimamia masuala ya haki za mtoto, inaitwa Sheria ya Mtoto namba 21 ya mwaka 2009, ambayo inatoa majukumu kwa wadau mbalimbali ikiwepo serikali pamoja na jamii kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa dhidi ya vitendo vya ukatili. Lakini mtatambua siku za karibuni kumekuwa kukiripotiwa matukio mengi ambayo yanakuwa ya ukatili kwa watoto. Watoto kwa ujumla wanafanyiwa ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kingono, lakini vile vile kuna masuala ya utelekezwaji.